Nasoma Genesis chapter 1 verse 31 na Genesis chapter 6 verse 6 to 8. Genesis chapter 1 au Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 unasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Genesis chapter 6 verse 6 to 8. Wacha tusome from verse 5 to 8. Inasema, Bwana akaona kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Haleluya. Nazungumzia things change under the sun. Mambo hubadilika chini ya jua. Biblia inasema na Mungu akagairi kwamba alimuumba mwanadamu. Kugairi ni kujuta, na Mungu akajuta kwamba alimuumba mwanadamu. Sura ya kwanza mstari wa 31, Mungu alipoumba vyote, Biblia inasema na akatazama na akasema ni vizuri sana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya sita. Miaka mingine mingi baadaye, katika sura ya sita, Mungu anajuta kwa kumuumba mwanadamu. Yaani kile kilichopendeza sana mwanzo, baadaye kimegeuka ni kibaya sana, mpaka Mungu anajuta kwa nini amekiumba. Nasema Mungu au mambo hubadilika chini ya jua. Kilicho kizuri sana leo huenda kitakuwa kibaya sana kesho. Kile kinachopendeza sana leo huenda kitachukiza sana kesho. Haleluya! Kwa sababu mambo hubadilika. Kuna mwanamuziki fulani kutoka magharibi mwa Kenya aliimba vindu vichenjanga. Haleluya! Yaani mambo hubadilika. Ni wimbo wanasiasa wameutumia sana katika kampeni zao, vindu vichenjanga, mambo hubadilika. Haleluya! Mwanzo Mungu anaangalia mwanadamu na ilivyoumba, anasema ni vizuri sana. Miaka mingine sura ya sita anajuta kwa nini amemuumba mwanadamu, na naamua kwamba nitamfutilia mbali kila mwanadamu na kila kilicho na pumzi nitangamiza, kwa sababu najuta kwa nini nilikiumba. Nini imetendeka? Mambo yamebadilika. Haleluya! Nazungumzia haya leo ili uweze kujua maumbile ya mwanadamu, nature ya mtu, ili usibebe watu moyoni wasije wakakuzuia kwenda mbinguni, kwa sababu watu hubadilika. Yule unayecheka naye leo, kesho ndiye atakuwa na kunena vibaya. Yule unayeita my best friend, kesho ndiye atatafuta kuua. Haleluya! Na ukiangalia mambo haya yote ukayaweka moyoni, huenda usifike mbinguni. Bwana asifiwe sana. Nasema kile ambacho ni kizuri sana leo huenda kikawa kibaya kesho. Kwa hivyo uweke mipaka na marafiki. Bwana asifiwe sana. Nasema uweke mipaka na marafiki, kwa sababu siri mnazo share leo, ukimuita my best friend, huenda kesho yakibadilika akazitumia kukupiga vita. Amen. Siri zako na yeye ziko safe wakati mambo ni mazuri katikati yenu, lakini mambo yatakapobadilika, hizo siri mnazoshare, hizo siri mnazobadilishana ndizo atakazozitumia kama silaha kukupiga vita, kwa sababu vindu vichenjanga. Haleluya! Hao wanandoa wanaoitana leo majina mazuri, baby, sweet, honey, kesho huenda wakageukana na hata kuuana. Bwana asifiwe sana. Nasema huenda kesho wakageukana hata wakauana. Amen. Kwa sababu vindu vichenjanga. Hao wanabiashara, yani business partners ambao wanapendana sana leo, huenda kesho mambo yakabadilika, wakasalitiana hata wakauana. Wengine wetu tumesalitiwa na very best friends mpaka wakatutia machungu mengi na tukateseka sana. Amen. Si mimi, hata wewe. Huenda mtu yule uliyependana naye sana sasa hamtaki kuonana kwa sababu vindu vichenjanga. Amen. Kuna watu ambao leo hii hataki kuonana na ndugu yake na dada yake, hataki kuonana na mumewe, kwa sababu haswa dada zetu na ndugu zetu wanaofanya kazi nchi za ng'ambo, walio Saudia, walio na maeneo mengine yale, walifanya kazi wakawaamini sana dada zao, ndugu zao, wazazi wao, wenzao nyumbani, wakawa wanatuma pesa, nataka ununue ploti, nataka ujenge nyumba ya familia, na zinaingia ni kumbe zinaliwa. Na huyu ambaye alipelekewa pesa anapiga ploti ya mtu picha akipeleka, anaenda kwa site mahali watu wanajenga, anapiga nyumba wenyewe picha akipeleka kwamba hii ndio nyumba yako. Mwishowe anaenda kwa site mahali nyumba imejenga ya mtu imekwisha, anapiga picha anapeleka, nyumba yako imekwisha. Mwenyewe akisha anapata hakuna chochote, pesa zililiwa. Leo hii na vile watu wanavyoteseka kule Saudia, watu wanateswa, naye ana save, anatuma pesa kwamba sifanye maendeleo, sijenge boma ya nyumba ya familia, na kumbe kuna mtu anakula. Hata kuna wamama ambao wamezaa wanatumiwa pesa na anatumia hizo pesa kutembea na mipango ya kando, analisha mwanamke mwingine na mkewe anateseka Saudia. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu ambaye mkewe alimwamini sana, akijua mume wangu, akijua nampenda, mwishowe akirudi hata hataki kumwangalia. Vindu vichenjanga. Bwana asifiwe sana. Na kuna mambo yanayosababisha vitu vibadilike. Kuna watu wanabadilika kutoka kuwa wazuri mpaka kuwa wabaya sana. Na kuna watu wanabadilika kutoka wabaya kuwa wazuri. Haleluya. Lakini wanaobadilika kutoka kuwa wazuri wabaya kuwa wazuri ni wachache. Wanaobadilika kutoka wazuri mpaka wabaya ndio wengi. Haleluya. Na kuna sababu zinazofanya watu wabadilike. Sababu ya kwanza, greed. G-R-E-E-D, greed, tamaa. Bwana asifiwe sana. Katika Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 14 mpaka 16, Biblia inasema ya kwamba na Yuda Iskarioti akaenda kwa wakuu wa makuhani na akawaambia, mtanipa nini nikimsaliti kwenu? Wakamhesabia vipande 30 vya fedha. Na kuanzia siku hiyo akawa anatafuta nafasi au wakati mwafaka wa kumsaliti. Haleluya. Yuda Iskarioti alikuwa mwanafunzi wa Yesu, na Yesu mwenyewe ndiye aliyemchagua.
Yesu hawezi kuchagua mtu mbaya. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba hata Yuda Iskarioti ndiye alikuwa mweka hazina. Jamani, Yesu hawezi kuchukua mtu mbaya kumfanya mweka hazina. Hata kanisani huwa tunachukua watu tunaoamini sana kuwa waweka hazina. Lakini tamaa ikaanza kufanya kazi ndani ya Yuda. Biblia inasema kwamba akawa anaiba au anajisaidia au anachukua sadaka katika mfuko wa sadaka ambaye alikuwa anaubeba. Tamaa ikamfanya akaanza kuiba sadaka. Na kuiba sadaka si ugonjwa sahi, ulianza kitambo. Na hata leo katika makanisa mengi wale wanaohesabu sadaka huwa wanaiba sadaka. Wengine wakiona bahasha ambayo imefura vizuri ya fungu la 10, anaiangalia kushoto na angalia kulia, anaichukua mfukoni. Haleluya! Ni roho iliyoanza kwa Yuda na inaendelea mpaka sahi. Kwa hivyo tamaa ikaongezeka mpaka kiwango ya kwamba akaamua amsaliti Yesu. Akasema kwamba mtanipa nini nikimsaliti huyu mtu? Wakamhesabia vipande 30 vya fedha wakampa. Tamaa ikaanza kubadilisha Yuda aliyekuwa mtu mzuri, akabadilika ni mtu ambaye hatamaniki. Je, umeshawahi kusikia mtu akipatia mtoto wake jina Yuda Iskarioti? Haleluya! Hata wazazi wanaozaa hawataki kupatia jina mtu huyo jina, yani mtoto wao jina Yuda Iskarioti. Ni kwa sababu ya tamaa ilimfanya hata mtu jina hilo hataki kulitaja. Tamaa imebadilisha watu wengi. Watu wanaolia kutoka ng'ambo wametuma fedha zao na zimeliwa, ni kwa sababu ya tamaa. Watu ambao wanasaliti marafiki wao, business partners, ni tamaa. Haleluya. Mwanangu, ukiruhusu tamaa ikutawale, itakubalisha kutoka mtu mzuri mpaka mtu ambaye hatamaniki. Itakubalisha mtu ambaye kutoka mtu ambaye ana heshima mpaka mtu ambaye hana heshima. Tamaa ni mbaya mno. Haleluya. Jambo la pili, mtu kutaka kuwa kama fulani au fulani. The desire to be like so and so. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ile ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8, sura ya 8 mstari wa 17 mpaka 22 inasema ya kwamba ndipo wakaweka mikono yao juu yao na wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono yao, ya mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamuombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Haleluya. Kutamani kuwa kama fulani au fulani. Mitume wakawa wanawekea watu, Petro na Yohana wakawa wanawekea watu mikono, wanajazwa Roho Mtakatifu. Wanaweka receive, kweli watu wana receive. Simoni ambaye alikuwa mchawi na sasa ameokoka, alipoona hii akasema, na mimi nataka hii, niwe nawekea watu mikono wanapokea Roho. Haleluya.
Akamwendea Petro, akamwambia wacha nikukatie kitu, unipatie hii kitu. Haleluya. Nami niwe nawekea watu mikono wanapokea roho. Simoni anataka kuwa kama Petro na Yohana. Hajui Petro na Yohana wamegharamika kivipi kupata hii kitu. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anaangaza, mtu anahudumu, huwezi kujua amepitia nini, amepitia yapi, amelipa gharama gani kuwa vile alivyo. Sisi tunatamani tu kuwa kama fulani. Kana fulani huyo muulize amepitia wapi ndiposa akapokea kile kitu. Haleluya. Kutamani kuwa kama fulani au fulani kumefanya watu wengi wameangamia. Bwana asifiwe sana. Hawa watu walikuwa wamepitia mambo mengi. Hawa watu walikuwa wamegharamika kuwa vile walivyo. Simoni anataka ampatie pesa apewe tu hivyo hivyo chap chap. Petro anamwambia potelea mbali na pesa zako. Unafikiria kwamba karama ya Mungu inaweza kununuliwa kwa fedha? Tubia, tubu, angau Mungu akusamehe, kwa sababu moyo wako si mzuri. Kutamani kuwa kama fulani kunabadilisha moyo wa mtu kuwa si mzuri. Kutamani kuwa kama fulani kunabadilisha moyo wa mtu kuwa mchafu. Haleluya. Tukiona watu wakipita na magari mazito mazito, twatamani kuwa kama wao. Je, wajua amepataje hilo gari? Unajua mali ameitoa wapi? Ndugu fulani akawa ananishuhudia, kuna kijana ambaye alikuwa anafanya kazi kwa petrol station. Siku moja jamaa kaingia na gari nzito, Prado ya nguvu, yani akisimama ni kama inapumua. Kijana yule akasema, sijui sisi tulizaliwaje na watu wengine walizaliwaje. Jamani, hawa watu na magari mazito mazito haya, sijui walizaliwa vipi na sisi tukazaliwa vipi. Aliyekuwa kule ndani akasikia, akamwambia kijana, unataka maisha haya? Akasema why not? Haleluya. Akamwambia kesho nakuja tukutane, ukitaka in rahisi. Kesho yake wakukutana pale, akamwambia ingia kwa gari. Alipoingia kwa gari akamuuliza tena, wataka maisha haya? Akasema very much, nayataka sana. Akamwambia hii ni rahisi. Akamwambia geuka utazame kiti cha nyuma. Alipogeuka kutazama kiti cha nyuma, lile joka aliloliona limejikoil kwa kiti cha nyuma. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akamuuliza kijana, bado unataka maisha haya? Kama ungekuwa wewe ungejibuje? Haleluya. Hata nafikiria story haikuisha vizuri, kijana alikuwa ametoka ndani ya gari. Amen. Hawa watu, haya maisha tunayotamani, huwezi kujua mtu ameyapata vipi. Hakuna kitu kizuri ambacho huwa kinakuja bila gharama. Sisi yetu ni kutamani. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu mwingine akawa ananishuhudia, akawa town, akakutana kwa ghafla na yani mtu ambao alisoma naye, classmate. Amen. Na kwa miaka mingi walikuwa hawajaonana. Kwa ghafla wakakutana town, ana gari ya nguvu, yani anaonekana maisha si mabaya. Huyu ndugu akamkaribisha kwa gari. Wakaanza kuulizana habari ya siku nyingi tangu shuleni hawajaonana, sasa ndio wameonana. Anamuuliza, vipi bwana, kuona maisha vipi? Haleluya. Kwa sababu huyu ndugu alikuwa kwa mguu na classmate yuko kwa gari ya nguvu. Amen. Akamwambia waende kwake. Kwake ni mtaa ule mkubwa, ukitoka Kongowea huo mtaa mwingine mkubwa huo. Bwana asifiwe sana.
Wakaingia huo mtaa, wakiingia kwa compound, yani compound inanuka tu fedha, yani compound ya kifahari, jumba la kifahari, lakini hakumuingiza kwa nyumba. Wakaenda karibu na swimming pool, kulikuwa na bembea, wakaanza kupigia story hapo. Amen. Na story zikabamba mpaka akamwambia mali hiyo ameipata vipi. Amen. Akamwambia, unaona nyumba hii, huwa silali hapa. Nikilala hapa kwa kitanda ina kila kitu, lakini kilala hapo, amen, nitajuta kwa nini niliingia maisha haya. Sasa huwa nalala hapa kwa bembea. Jamani, mtu na mali hiyo na nyumba hiyo na kila kitu analala kwa bembea kama ndege. Amen. Kwa sababu mali hakuipata vizuri, amejiingiza kwa devil worship. Sisi twatamani. Jamani, usitamani maisha ya mtu mwingine. Yale ambayo Mungu amekuandalia ni mema zaidi. Mwambie Mungu, nataka kuwa vile ulipanga niwe. Fanya bidii yako kwa kazi, kwa biashara, omba Mungu wako. Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako anytime, na uwe watu wa kutamani. Lakini mali inayotoka kwa Mungu wetu haina majuto, lakini mali inayotoka kwa shetani ina majuto. Bwana asifiwe sana. Watu ambao wametamani kuwa kama so and so wameishia maisha mabaya mno. Hata niliona askofu fulani alianza kuzungumza, fulani ameanza tu huduma, nikimuona sasa amebarikiwa, mimi niko hapa. Fulani ameanza huduma, nikimuona ndio huyo amebarikiwa, mimi niko hapa. Haleluya. Na kaanza kusema hata mimi lazima nibarikiwe. Amen. Jamani, kwa muda mfupi mtu wa Mungu alikuwa amebadilika mpaka hatamaniki. Kutamani kuwa kama fulani au fulani si kwa watu wa duniani, hata watumishi wa Mungu wakati mwingine tunatamani kuwa so and so. Je, unajua anabarikiwa akitumia njia gani? Kama ni njia za Mungu, Bwana atukuzwe. Lakini wengine hata katika makanisa hawatumii njia za Mungu. Unapoona receive, watu wote wanaanguka kutoka hapa mpaka kule, si nguvu, vyote si nguvu za Mungu. Haleluya. Ukiona kila ombi analoomba lazima Mungu atende. Hata mtu akija amevunjika mguu, atamwombea mfupa uunganike instantly. Haleluya. Na huku tunashangaa, tunashukuru kisema hakika Mungu ametutembelea. Wakati mwingine si Mungu ametembea. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu ndio huwa wanaonekana ni kana kwamba hawana Mungu. Lakini wale wanaonekana wana Mungu sana, wakati mwingine hawana Mungu. Usitamani kuwa kama fulani au fulani. Number 3, watu huwa wanabadilika kuwa wabaya kwa sababu of the pain of the past, maumivu ya zamani. Genesis chapter, soma Mwanzo sura ile ya 21. Mwanzo 21 mstari ule wa 9 mpaka 11 unasema kwamba Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Haleluya. Maneno ambayo Sara anazungumza sio Sara yule tunayemjua. Sio Sara aliyechukua mjakazi wake akampatia mumewe kwa roho safi. Huyu ni Sara mwingine. Huyu ni Sara ambaye ameumizwa. Sara aliye na machungu.
Bwana asifiwe sana. Anasema mfukuze huyu mtoto na mjakazi, kwa sababu mwanangu hatarithi pamoja na mwana mjakazi. Haleluya. Je, huyu ni Sara ambaye alichukua mjakazi akampatia mumewe? Huyu ni Sara mwingine. Huyu ni Sara ambaye ameumizwa. Huyu ni Sara aliyefanya mazuri kwa mtu na mtu yule akamfanyia mabaya, kwa hivyo ameumia. Haleluya. Wakati ambako utaumizwa na mtu na ushughulikii hayo maumivu, ushughulikii hayo majeraha katika moyo wako, huenda ukageuka ukatoka mtu mzuri mpaka mtu mbaya zaidi. Haleluya. Wengi tumeumizwa, wengi tunatembea na vidonda ambavyo watu tuliowatendea mema walitulipa kwa mabaya. Watu tuliosaidia walitudharau baadaye. Watu tuliowatetea walitupiga baadaye. Mtu sasa ikabidi ukaumia kiwango kikubwa mno, ukasema sitawahi kusaidia mtu tena, sitawahi kusimama na mtu. Kama naweza kufanyiwa hivi baada kutenda mazuri, sitawahi kusaidia mtu tena. Imagine ulikuwa mzuri sana, lakini kwa sababu ya kuumizwa na watu, uchungu wa zamani umebadilika, wewe ni kitu kingine tayari. Kuna watu leo haamini mtu yeyote kwa sababu aliumizwa. Bwana asifiwe sana. Alitendea mtu mazuri na mtu yule akamtendea mabaya. Kuna ndugu fulani kutoka kijiji chetu, ni miaka mingi ambayo imepita, alikuwa anafanya kazi Treasury, Minister of Finance. Bwana asifiwe sana. Akamtafutia rafiki yake jamaa kutoka kijijini kwao, akamtafutia kazi pale anakofanya kazi Treasury. Amen. Je, wajua kwamba huyu aliyetafutiwa kazi ndiye alisaidia kufuta huyu aliyemtafutia kazi, akafutwa kazi? Na tangu afutwe ni miaka mingi, nikiwa kijana mdogo, mpaka leo ile ndugu hakuwahi kupata kazi tena. Je, anaweza kusaidia mtu mwingine kweli? Na hayo ndio tumetendewa, na wengi tunatembea na uchungu mwingi sana moyoni. Ukiona mtu na shida, unatembea unaenda, na unaweza kumsaidia kwa sababu ulisaidia mwingine ukaumizwa. Umegeuzwa kutoka mtu wa maana mno mpaka sasa we ni mtu mbaya. Uchungu wa zamani. Tafadhali tushughulikie huu uchungu. Najua kwamba kila mtu ameumizwa, hata mimi nimeumizwa sana. Lakini wakati mwingi nimekuwa nikiomba nikimwambia Bwana, nisaidie kusamehe. Amen. Nisaidie Bwana kusamehe walionitesa. Na nimesamehe. Haleluya. Wengi nimewasamehe. Sioni kama na mtu ambaye nimembeba, nimesamehe. Bwana asifiwe sana. Shughulikia hayo maumivu ya zamani. Jambo lingine ambalo huwa linafanya watu wanabadilika, wanakuwa wabaya, ni ushauri mbaya kutoka kwa watu wajanja. Evil advice from crafty people. Bwana asifiwe sana. Yaani si kila ushauri unamaanisha mema kwa ajili yako. Wengine wanakushauri kukuangamiza. Wengine wanakushauri kwa sababu wanakuonea wivu, wanataka kusukume mahali uangamie. Haleluya. Hata watu wa maana, watu wa karibu nawe wanaweza kushauri wakuangamize. Kwa mfano, unapata mtu baba au mama anashauri mtoto wake wa kiume, huyu mkewe anazaa watoto wa kike peke yake, oa mke mwingine akuzalie watoto wa kiume. Simpigie Yesu makofi. Unafikiria ni wangapi wameshauriwa hiyo? Na wewe unayeshauriwa boy child, na kichwa yako kubwa na akili ndogo kama ya kuku, pia wewe unafuata, unaenda kuoa mke mwingine akuzailie watoto wa kiume kwa sababu huyu anazaa wa kike. Amen. Bwana asifiwe sana. Jamani, nyinyi watu Ambao mmekuweko darasani, kati ya mwanamke na mwanamume, nani anayechangia jenda ya mtoto?
Mwanamume. Mwanamume.
Haleluya! Kumbe wewe ulikuwa darasani, wewe hukufika geti ukarudi nyumbani, wewe ulikuwa unakaa darasani. Simpigie makofi jamani. Ni mwanamume anayechangia mtoto atatoka wa kiume au wa kike. Haleluya! Na wewe unayeshauriwa ulienda shuleni, wanaokushauri hawakwenda shuleni. Sasa wewe uliyesoma unajua kila kitu, unageuka ujifanya hukusoma kwa sababu umeshauriwa na mtu ambaye hajui. Bwana asifiwe sana. Mwanaume ndiye ana determine mtoto atatoka wa kike au wa kiume. Wamama huwa wanabeba kile ambacho wamepewa. Haleluya. Kwa hivyo aliye na shida ni yule anayepeana, sio yule anayebeba kile ambacho amepewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama wewe mama unabeba tu kile ambacho umepewa, wacha stress. Amen. Wacha wale ambao wanapeana ndio wawe na stress. Kama hawezi kukupewa kiume, wacha yeye mwenyewe ajue huko huko. Kama anataka wa kiume, basi aombe kwa Mungu, amwambie Mungu, Mungu Baba, wewe uliyepasua bahari ya Shamu huwezi kushinda kupasua hii. Na kuomba katika jina la Yesu, wewe unayeweza yote, wewe uliyepatiana wana Israeli mana miaka 40, budget ilikuwa iko sawa, inflation haikushuka, haikupanda. Bwana majeshi, raundi hii nikipeana, cheza kama wewe. Haleluya. Baba, cheza kama wewe. Na wakati anaomba hivyo, wewe mama, enda dukani, chukua soda, upitie kwa mama mahamri, uchukue mahamri yako ya kutosha, kuja kwa kochi lako, kaa, vuta miguu juu. Haleluya. Jienjoy, wacha stress. Amen. Ngojea ubebe kile ambacho umepewa. Na ukishabeba miezi 9, mbwagie mzigo wake. Haleluya. Umwambie kijana babavya, mzigo ulionipa ndio huu. Haleluya. Haleluya. Nimezidi sana. Niko sawa. Haleluya. Mwambie kijana babavya, mzigo wako ndio huu. Mimi ni good and faithful servant. Nilipea dinari moja, nimeifanyia biashara, matokeo ndio hayo. Bwana asifiwe sana. Wanaotaka watoto wa kiume, wa kike, waombe kwa Mungu na wajitahidi. Wamama si wa kulaumiwa, na mtu anayejua ukweli mwishowe analaumu mtu ambaye hastahili kulaumiwa. Hata unanizalia wa kike, sasa uzao wa nini? Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio umepewa na umeleta. Usimpigie Yesu makofi kama nazungumza kitu cha maana. Na hayo yote ni mashauri ambayo tunapewa, na vijana wengi wamepewa mashauri hayo na mama zao, wamepewa mashauri hayo na baba zao, wakaishia wakaacha wake zao, wakawa wengine wawazalie watoto wa kike au wa kiume. Bwana asifiwe sana. Wakati ambako wewe unataka wa kike au wa kiume, kuna mtu mahali anaomba, Baba, hata kama ni kipofu au kiwete au cerebral palsy, nipatie tu, bora niitwe mzazi. Wewe unataka kuacha mke kwa sababu ameleta wa kiume au wa kike. Mtu analia mahali apewe yoyote, hata kiwete, bora tu aitwe mzazi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Si huwa mnakaa kwa vibaraza, stori za mama zimebamba. Nasema mume wangu ati aje saa 8, saa 7 amelewa. Mimi siwezi kumfungulia.
Arudi kule ambako ametoka. Na wewe na akili zako nzuri hizo pia unasikiza. Amen. Alafu unaenda kujaribu kwako. Na yule ambaye anakushauri huwa hafanyi, lakini wewe unayeshauriwa, hey, amerudi saa 7 amepiga ziko hapa. Nasema go, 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 go. Rudi kule ambako unatoka. Rudi kwa hao wanawake ambao umekuwa nao. Sitakufungulia. Bwana asifiwe sana. Amechukua mashauri. Haleluya. Mzee atakaa pale mlangoni apige hesabu zake vizuri, akasema haya. Na anarudi kweli. Jumapili 2-3 umefika, mchungaji. Jamani, ndoa yangu iko kwa shida. Na kuomba uingie kwa saumu ya wiki moja. Uniombee. Ndoa yangu inavunjika. Mume ameenda na harudi. Si wewe ndio ulimpeleka? Bwana asifiwe sana. Ulichukua ushauri mbaya. Si ushauri wote unaoambiwa unafanya nini? Unachukua. Wacha tu tusome. Kuna mtu alipewa ushauri, tuone alifanyaje. First Samuel. Hallelujah. First Samuel chapter 26 verse 7 to 11. Inasema ya kwamba basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwepo katika kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mkononi mwako leo, basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya Masihi? Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata. Atashuka kwenda vitani na kupotea. Atashuka kwenda vitani na kupotea. Hasha, nisiunyoshe mkono wangu juu ya Masihi. Bwana asifiwe sana. Daudi ameenda kwa kambi ya Sauli adui yake, na ameenda na mmoja wa majemadari wake anaitwa Abishai. Haleluya. Tena Abishai huyu alikuwa mtoto wa shangazi na alikuwa ni jemadari kati ya majemadari wake. Alipoona Sauli amelala na maskari wote wamelala, akamshauri Daudi, akamwambia, Mungu leo hii ameweka adui yako mikononi mwako, niruhusu nimpige tu mkuki mmoja mpaka nimshone na ardhi, na sitapiga mwingine. Huyu ni Mungu amemweka mikononi mwako, wacha tumwangamize ili asitukimbize, asitusumbue, uchukue ufalme. Hii ni Mungu. Haleluya. Lakini Daudi anasemaje? Mimi sitaunyosha mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Siku moja ataenda vitani apotelee huko, au siku yake ya kufa ifike afe, lakini mimi simugusi. Huyu ni Masihi wa Bwana. Hata kama anafanya vituko, bado mafuta ya Mungu iko juu yake na sitamgusa. Bwana asifiwe sana. Alishauriwa mabaya, lakini alikataa. Uamuzi wa kutenda mema na mazuri, yani mabaya, uko juu yako. Watu watakushauri vile wapendavyo, lakini chukua msimamo wako, fanya kitu kilicho sawa. Wengi wameshauriwa na maisha yao yameharibika, wametoka kuwa wema wako wabaya. Ushauri wote haumaanishi mema kwa ajili ya maisha yako. Wacha wazungumze, una masikio kusikia. Yale ya kuchukua chukua, yaliyo mema yachukue.
Wazazi wanatushauri mengine mema mno tuyafanye, lakini ukiona hili haliendi, hili litaniangamiza, hili litanirudisha nyuma, usifanye, kwa sababu nawe una akili. Unless kama ulichukua akili ukazipeleka bara na ulibaki mjini bila akili. Bwana asifiwe sana. Lakini zote tuna akili. Tumia akili zako. Sikia watu vile wanavyosema, lakini chagua lililo jema. Nasema kwa kila mtu, hata mchungaji akikushauri, fanya maamuzi yako pia. Kuna wengine wanalia kwa sababu mchungaji alimshauri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata nikikushauri pia tumia akili zako. Si yote ambayo mchungaji anazungumza inatoka kwa Mungu. Paulo alikuwa anasema hii ni Roho Mtakatifu, hii ni mimi mwenyewe nazungumza. Amen. Hii ni ya Mungu, lakini hii ni mimi mwenyewe nazungumza. Haleluya. Na naongeza, hata hivyo pia mimi ni mtumishi wa Mungu. Amen. Kwa hivyo kuna yale sisi watumishi wa Mungu tunaweza kusema kama sisi, na kuna yale ambayo tutazungumza kama Mungu. Lakini yote tunayozungumza kama inachangiwa au inatiwa mkazo na neno la Mungu, ifanye. Lakini kama ni ingine, pengine nimetoka tu kwangu, we mwenyewe ipime. Kama inaweza kusaidia, fanya. Kama unaona haikusaidii, achana nayo. Amen. Nasema achana nayo. Chukua lililo jema, kwa sababu si mashauri yote itakupeleka pazuri, mengine inaweza kupeleka pabaya. Haleluya. Lakini mbele za Mungu, Mungu anataka tuwe perfect. Na hakuna excuse mbele za Mungu. Ati nilifanya hii kwa sababu nilikuwa na tamaa, nilifanya hii kwa sababu nilitaka kuwa kama fulani au fulani, nilifanya hii kwa sababu niliumizwa. Kwa Mungu, mbele za Mungu hakuna excuse, kisababu kwa kufanya mabaya. Mungu anataka uwe vile alivyopanga uwe. Haleluya. Hata wale ambao wamebadilika kutoka kwa ubaya mpaka kwa wema, walipitia majaribu yale yale, lakini walishinda. Amen. Nuhu aliamua kuishi maisha yanayompendeza Mungu kati ya kizazi ambacho kilikuwa kiovu sana. Na Biblia inasema kwamba Nuhu akapata kibali mbele za Bwana. Watu wengine ni wabaya, watu wanafanya vituko, lakini Nuhu aliamua kuishi maisha mazuri. Jamani, tuamue kuishi maisha ambayo itamtukuza Mungu, hata kama mabaya yametuzunguka pande zote, tuishi maisha mazuri. Amen. Na watu wengine walipokuwa wanaangamia, Nuhu alipona. Nuhu alianzisha kizazi kingine. Bwana asifiwe sana. Mambo hubadilika chini ya jua, mambo hubadilika. Amen. Naweza kuwa vile nilivyo hivi leo, miaka miwili ijayo mitatu, mimi ni mtu mwingine. Mambo hubadilika. Bwana asifiwe sana. Angalia ishara zote kwa mtu. Bwana ametupa Roho Mtakatifu kutusaidia kuona huyu amebadilika ni kitu kingine, au huyu yuko sawa. Na ukiwa na Roho wa Mungu utajua kama mtu yuko sawa, kama mtu amebadilika. Amen. Si Bwana akubariki sana. Amen.